Na ukiambiwa neno hilo ndugu yangu, hata babako unamsahau. Nyongo mwenyewe umeingia. Na siku hizi bwana wanawake wajanja bwana. Wameita watu kwanza walianza kuwaita mabuzi. Wakaona hili limekaa vibaya. Bwana unaenda kuitwa majina. Allah. Buzi. Sasa buzi hili la hija au la mwenye buzi langu hilo. Wakaona hii tunawakosa hii. Wakawashusha, wakawaita baby, maana yake mtoto. Sasa mimi nawauliza hawa mabebi, nyie pampers zenu ziko wapi hapa? Lakini kama hajakuita baby, anipendi huyu. Wameshuka sasa, wamekwenda mbali zaidi, wanamuita mume oxygen. My oxygen, maana yake akikukosa kafa. Bwana unaenda kuitwa nani sijui leo. Mwenyezi Mungu akubariki. Akubariki katika hili utakalofanya. Nisikilize bwana. Huko kwenye ndoa huko, yule bwana anamwambia nenda ukaangalie dressing table. Umeleta nyingine baby. Ile ile we nenda. Mimi nakupenda bwana. Kenda kakuta aina zote za vipodozi vya duniani. Na sasa hivi wanawake wana vipodozi. Yaani ukiiona sura yake unaweza kumsahau namna alivyotengeneza. Unaweza kusema huyu aliitia hii sura katika kasha la chokaa au ngangano. Maana akitoka mweupe. Lakini wenyewe ndio wanapendeza vile. Na wewe kama mtu hajapendeza vile, sasa huyu vipi mshamba huyu? Lazima akubadilishie uso kama anacheza nyusi. Sheikh Musa, nyusi kama ile makono pia duka ya. Unajua duka linakuwa na ile mtu akikupiga hivi tena ndo Allah akbar, tumefikiria mbali sana. Yaani jicho linafunguka wewe unaliona hivi kama ndege anaruka.